Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kufuatia kifo cha rapa kutoka nchini Afrika Kusini Kiernan Forbes almaarufu kama AKA kilichotokea tarehe 10 Februari mwaka 2023, wasanii mbalimbali kutoka barani Afrika wametuma salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa rapa huyo, huku wakishare ujumbe mzito pamoja na nyakati tofauti za uhai wake. Kupitia mtandao wa Instagram, superstar kutoka nchini Nigeria Burna Boy, ambaye wamefanya ngoma kadhaa na rapa AKA kama All Eyes on Me 2014 pamoja na ngoma ya The Baddest 2018, ametuma ujumbe mzito kuhusiana na kifo cha rapa huyo. Kwenye Insta story yake, Burna Boy alirekodi demo ya mziki wa rap akiongelea tukio zima la mauaji ya rapa AKA, akisema ameshtushwa na habari za kifo chake na kwamba hata kama hawakuwa marafiki wa karibu, ila hakuwahi kufikiria kwamba AKA atakuja kufa kwa njia ya kinyama kiasi hicho, au hakuwahi kufikiria kwamba atakuja kukumbwa au kutokea na tukio kama hilo. Nyimbo hiyo ambayo Burna Boy ameitengeneza kwa heshima ya AKA imetokea kutrend mitandaoni huku kila mtu akiongelea ngoma hiyo. Tukirudi nyuma mpaka mwaka 2019, rapper AKA pamoja na Burna Boy walikuwa na beef ambalo lilikuwa hadharani kupitia mtandao wa Twitter, na beef hilo lilizuka mara baada ya Burna Boy kupost tweet akisema kwamba watu wote ambao sio raia wa Afrika Kusini na wenye asili ya rangi nyeusi wachukue tahadhari pindi ambapo watatembelea nchi hiyo kwa sababu ya mashambulizi ya chuki au xenophobic attacks zilizokuwa zinaendelea nchini humo. Huku pia akimwambia AKA katika tweet ambayo sasa imefutwa kuimarisha usalama wake na kujiongezea walinzi. Kwa hiyo muda huo AKA na Burna Boy hali ilikuwa si shwari. Lakini everything changed kwa sababu AKA aliwasiliana na Burna Boy na kuomba msamaha. Lakini tangu wakati huo AKA amejaribu kupunguza ugomvi baina yao, akiwaambia mashabiki kupitia huo huo mtandao wa Twitter kuwa beef yao iliishia mwaka 2019 na wawili hao sasa hivi hawana bad blood, yani kila kitu kipo sawa. Na haikuishia hapo, kwani rapa AKA alimpongeza The African Giant Burna Boy kwa ushindi wake wa tuzo za Grammy mwaka jana. Na aliongeza kwa ujumbe kwa mashabiki zake akisema kwamba amepata bahati kubwa sana kumjua Burna Boy kabla ya ulimwengu mzima kumjua, na hii ni probably kutokana na kufanya naye kazi kuanzia mwaka 2014. Familia ya rapa Kiernan Forbes ilitoa tangazo ya kwamba mazishi ya rapa huyo yatafanyika Jumamosi tarehe 18 Februari, huku msiba ukifanyika Ijumaa tarehe 17 Februari katika viwanja vya Sandton nchini Afrika Kusini. Tiketi za watakaopenda kuhudhuria msiba wa rapa huyo zilitangazwa kuuzwa mapema wiki hii, huku familia yake ikisema kuwa uamuzi wa kufanya msiba huo kuwa public au kuwa open kwa kila mtu kuhusika na huo msiba ni kwa sababu inatamani kusherehekea maisha ya Kiernan pamoja na wale wote walioguswa na msiba huu. For more updates, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @MillardAyo pamoja na kutufollow kwenye social media pages zetu @MillardAyo kwenye Facebook, Instagram na Twitter.